Ndicho kilikuwa kilio kikubwa, na kwamba kuna wanafunzi ambao si wote ambao wana ule moyo na wanawaza kwenda form 5 na form 6, lakini wanaishia hapo katikati, na wanapoishia hapo katikati, wanapotaka kwenda kwenye vyuo hivi, ada yao ilikuwa wengine wanakuambia 300,000, wengine 200,000, ambayo bado mwananchi wa kawaida ilikuwa sio rahisi kuichangia, na tulijadili sana. Kwa hiyo kwa sasa kwa kweli tumefurahi na tunaipongeza serikali kwa kazi kubwa ambayo imefanya kuweza kuondoa hiyo ada na kuweza kuonyesha kwamba kutakuwa na huo uhuru wanafunzi kutoka form 4 na kwenda kwenye vyuo hivyo kwa kuondoa ile ada. Asante sana.
Ya sasa tulichokiona sisi kama wadau kutoka Wizara ya Kilimo, kitu tulichokiona cha kwanza, tumepongeza serikali kwa kuzidi kuongeza bajeti katika Wizara ya Kilimo. Maana mara ya kwanza ilikuwa na bajeti iliyopita ilikuwa ni bilioni 954, lakini kwa sasa imeongezeka, imetuwekea bilioni 957. Kwa hiyo kiasi kwamba kuna hela inazidi kuongezeka, na lakini kitu ambacho nimekiona katika bajeti, maana Wizara ya Kilimo ndio wizara inayochangia pato kwa asilimia 26 pato la taifa. Lakini katika hilo pato la taifa, asilimia kubwa ya wakulima tumeangalia kupitia bajeti, tumeona kwamba wanawake ndio asilimia kubwa, kwa sababu wanawake katika kilimo ndio wanaochukua na asilimia 65. Lakini sasa changamoto kubwa tumeiona bado katika kuendelea kote huku, wanawake bado hawajapewa nafasi ya kuweza kumiliki maeneo kama vile mashamba na kila kitu. Kwa wanawake bado wanaendelea kuonekana kama wamekuwa manamba katika mashamba, licha ya kwamba wao ndio wazalishaji, lakini wanafanya katika mashamba ambayo si yao, hawana uwezo wa kumiliki. Pia tumeangalia katika hii bajeti bado mianya ya kuweza kuonyesha kwamba uwezo wa umiliki wa ardhi kwa wanawake bado ni mdogo. Tungependa kuendelea kusisitiza hii kwenye hili serikali iweze kulizingatia. Lakini la mwisho kabisa, tulikuwa tunaona pia changamoto ya uchukuaji wa mbolea. Wakulima wamechukua kwa mfumo wa ruzuku kwenda kuchukua kwenye vituo, wakati wa uuzaji wa mazao yao wanauza kwa pembejeo, kwa bidhaa ghalani. Sasa kwa nini tusitumie ule mfumo wa ghalani kuweza kuchukua pia na mbolea, lakini tumekuja kuweka ruzuku kwa huku? Kwa hiyo inafikia kwamba wale wakulima wa chini wadogo huwa wanapata kwa tabu sana zile pembejeo. Kama ungeweza kuruhusu mfumo wa kwamba ule ule mfumo tunaotumia kuuza mazao ghalani ndio wangekuwa wanatumia ule ule mfumo kupewa pembejeo, kwa sababu kama unaweza ukamtambua alipoleta mazao yake, unashindwaje kumtambua anapokuja kuchukua pembejeo? Kwa hiyo tunaomba serikali pia iangalie mfumo ili kuweza kuwafikia kweli wakulima wa chini, na kama lengo la taifa na nia kuu ni kuweza kuilisha Afrika na kuilisha dunia, na tunaamini Tanzania kupitia sisi wakulima tutaweza kwenda kuinua na kutimiza malengo ya taifa kufikia azma.
Fani za sayansi, wale vijana ambao watachaguliwa katika vyuo vya sayansi, kwa mfano DIT, watakaoenda Arusha Tech, bado wamepewa fursa kwamba hata kama hujaenda form 5 umeenda chuo cha ufundi, basi kuwe kuna ada imeondolewa kabisa. Kwa hiyo nipongeze sana serikali kwa kutambua umuhimu wa kukimbizana na kasi ya sayansi na teknolojia na kujenga nguvu kazi ya taifa, hasa vijana wenye uwezo wa kuendana na hii kasi kulingana na vipaumbele vya kitaifa, kwa sababu TEHAMA ni swala lisilozuilika. Maendeleo mbalimbali yanakuja ambayo yanahitaji sayansi na teknolojia. Katika ukiangalia hata miradi ya mabomba, miradi mbalimbali, unakuta kwamba bado inahitaji teknolojia ya hali ya juu. Kwa hiyo nipongeze sana serikali kwa kuona kwamba wazazi, hata kama mtoto wake ni mzuri darasani kwenye fani ya sayansi, lakini kama mzazi hana ada, bado ile haki yake kupata elimu inakuwa ni ngumu. Lakini tunajua kwamba hiyo imekuwa chachu na tunatumaini Watanzania wengi zaidi wataenda kujiunga na watapata hiyo elimu ambayo inakusudiwa.